Remember your story. Nakumbuka maneno walioniambia mama, mimi mwana. Nakumbuka maneno walioniambia mama, mimi mwana, nilipokuwa nikiondoka kwenda chuo kikuu, nilipokuwa nikiondoka kwenda chuo kikuu. Mwanangu sikia, mwanangu sikia, mwanangu sikia, mwanangu sikia, tega sikio na usisahau maneno ya mama, tega sikio na usisahau maneno ya mama. Unakokwenda mwana, unakokwenda, unakokwenda mwana, mwana.
Ni siku nyingine njema tukutana kwenye kitengo cha sanaa, kitengo ambacho mtazamaji kinakupa fursa wewe mtazamaji, na hasa ambao umejitosa kwenye fani ya usanii kuweza kukuza kipaji chako hasa kupitia kitengo hiki. Na hii leo mtazamaji, nimekita kambi katika kitengo hicho, na ambaye ananipambia kitengo hicho ni msanii kutoka kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, anafahamika kama Prince Reinhard Bonke. Karibu sana kwenye kitengo hichi cha sanaa.
Asante sana.
Kwa mtazamaji ambaye anatizama kwa mara ya kwanza kitengo hiki cha sanaa, kwanza kabisa Reinhard Bonke ni nani, na pengine tueleze jina ambalo unatumia katika lugha ya King'eng'e, stage name.
Kwa majina ni Reinhard Bonke jinsi alivyosema, lakini jina langu la usanii ni Prince Bonke. Na Prince Bonke kwanza ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro ambaye ana pursue degree kwa criminology. Niko mwaka wangu wa 4, na zaidi ya hiyo pia mimi nafanya sanaa na nimeweza kufanya sanaa kwa miaka 2 sasa. Yeah, hiyo ndio Prince Bonke.
Naam, karibu sana. Na mtazamaji, umepata ufasaha wa ni nani hasa na muji kwenye kitengo hiki cha sanaa. Pengine Prince Bonke, kama ulivyosema jina la usanii, kwanza ni nini hasa kilikusababisha uweze kujitosa kwenye sanaa?
Kilichonifanya nikaweze kujitosa kwenye sanaa, kwanza kabisa nimekuwa mwimbaji kwa muda mrefu tu, na ni kurekodi ambapo niliweza kuanza mwaka wa 2016, lakini katika kitengo hiki cha sanaa niliweza kuanza nikiwa mtoto mchanga sana. Nilikuwa darasa la 4 ndipo nilipoanza kufanya mambo ya mziki.